ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah tabaraka wa taala kwa kuhakikisha tunashikamana na ya halali na kujiweka mbali na ya haramu. Ayuha almuslimun, badana fi aljum'ati almadiya hadithan aman ani dhulmi. Ndugu zangu katika imani, wiki iliyopita katika hutuba yetu ya Ijumaa tulianza iongelea dhulma kwa ujumla wake. Walyaumu insha Allahu tabaraka wa taala sanatahaddathu an anwa'in min adh-dhulmi. Na katika hutuba yetu ya leo kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala tutaongelea aina za dhulma tauju biha mujtamiati almuslimina, aina ambazo wanazikimbilia kuzifanya, kuzitenda, kushikamana nazo, kuziendea jamii ya wengi katika Waislamu. Wa nahnu muhadhirina wa mundhirina an yaqaa almuslim fi naw'in minha, na sisi leo tunatahadharisha na kuonya asije Muislamu akaingia kwa kutenda moja miongoni mwa aina hizo za dhulma. Wa anwa'u dhulmu ayuha alahibba, na aina za dhulma ndugu zangu katika imani, thalathatun, ni tatu. Al-awwalu dhulmu al-insani li rabbih, aina ya kwanza ni mwanadamu kumdhulumu Mola wake. Wanau thani dhulmu al-insani li nafsihi, na aina ya pili ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Wanau thalithu dhulmu al-insani lighairihi min ibadillahi wa min makhluqatihi, ni mwanadamu Kudhulumu waja wenzake miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala, kuwadhulumu wanadamu wenzi wake, lakini pia viumbe mbalimbali vya Allah subhanahu wa taala. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, an-naw'u al-awwal dhulmu al-insani li rabbih, aina ya kwanza katika aina tatu za dhulma ni mja kumdhulumu Mola wake. Wa hadha an-naw'u akbaru wa ashaddu adhaban wa nakalan, na aina hii ni aina ambayo imekuwa ni yenye adhabu na mateso makali mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu aina hii ni aina ya mja kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Fahuwa a'dhamu dhulmu wa akbaru dhulmu wa ashaddu dhulmu, hii ndiyo dhulma kubwa, dhulma iliyo mbaya kabisa, dhulma ambayo mwanadamu akishikamana nayo hawezi salimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Idhi dhulmu ayuha alahibba haqiqatuhu, kwani dhulma ndugu zangu katika imani uhakika wake ni wad'u shay'un fi ghairi mawdhi'ihi, ni kukiweka kitu katika sehemu isiyostahiki, katika sehemu isiyo yake. Mwenye haki ya kuabudiwa na mja ni Allah tabaraka wa taala. Mja anapoiondosha haki hii kwa Allah, akaiweka kwa mwanadamu mwenzi wake, akaiweka kwa kiumbe, kwa kinyago, bila shaka mja huyu anakuwa amefanya dhulma kubwa na mbaya mno, ambayo hakika ni lazima tu itamwangamiza mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama tutakavyoona katika chungu nzima ya aya za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi nayo leo, wako watu ambao wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa kuabudu sanamu, kwa kuabudu mizimu, kwa kuabudu miti na vinavyofanana na hivyo. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema katika hali ya kuwauliza wanaotenda matendo ya namna hii katika Suratul Araf 191 192, Allah anasema ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wanashirikisha kwa yule ambaye au kwa kile ambacho hakiwezi umba chochote na chenyewe kinaumbwa. Wala yastati'una lahum nasran wala hum wala anfusahum yansurun, wala wanashirikisha kwa kile ambacho chenyewe hakiwezi kuinusuru nafsi yake wala kumnusuru huyo ambaye anashirikisha kwacho. Unaabudu sanamu ima la mwanamke au sanamu la mwanamume, unaabudu mti, vilivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala, vyenyewe haviwezi kujinusuru, vipi vitaweza kukunusuru wewe? Vyenyewe haviwezi kujiumba, vipi vitaweza kukuumba wewe? Akasema Allah tabaraka wa taala tena katika Suratu Nahli aya ya 20 21, walladhina yad'una min duni llah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wale ambao wanaabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala, wanaabudu ambacho hakiwezi kuumba na chenyewe kimeumbwa. Kuna watu wanamwabudu Isa mwana wa Maryam, kuna watu wengine wanamwabudu mama yake Maryamul Batul, na kuna watu wanaabudu wanadamu wenzi wao, kuna watu wanaabudu mitume wa Allah tabaraka wa taala, bali kuna watu wameenda mbali zaidi, wanaabudu makaburi, wanaabudu wafu waliolala katika makaburi. Kuna wengine wanaabudu miti, kuna wengine wanaabudu vijumba na yanayofanana na haya. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina yad'una min duni llah, na wale ambao wanaabudu wasiyekuwa Allah tabaraka wa taala, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, Wanaoaabudu hawana uwezo wa kuumba chochote, na wao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amwatun ghairu ahya, ni wafu tu watu hawa, wala hawana uhai. Wama yashuruna ayyana yubathun, na wanayoyafanya hawana hisia kama iko siku watafufuliwa na Allah tabaraka wa taala wakalipwe kwa mabaya wanayoyafanya katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, ubaya wa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala kwamba ni dhulma iliyo mbaya iliyo kubwa, ndiyo iliyopelekea mja miongoni mwa waja wema Luqman alayhi salam kutoa nasaha kwa mtoto wake akimuhadharisha kutokana na dhambi ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, aliposema 13 suratu Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usiishi katika maisha haya ya dunia ukimshirikisha Allah tabaraka wa taala na chochote. Tambua, jua na elewa, hakika ya shirki ni dhulma iliyo kubwa. Lakini Allah tabaraka wa taala anatuambia tena Al-An'am aya ya 82, alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulmin, wale waliomwamini Allah na hawakuchanganya imani zao na dhulma, hawakuchanganya imani zao na ushirikina, hawakuchanganya imani zao na kumuomba na kumwabudu asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Ulaika lahumul amnu, hao ndio ambao Allah tabaraka wa taala anaahidi kuwajalia maisha yenye amani katika hii dunia. Wa hum muhtaduna, na kwa hakika wao ni wenye kuongolewa na Allah subhanahu wa taala. Hawa ni watu walioishi katika hii dunia hawakuchanganya imani zao za kumwamini Allah tabaraka wa taala na aina yeyote ya kumshirikisha Allah, kwa sababu shirki ni dhulma mbaya. Ndugu zangu katika iman, falmushriku dhalimun ata bidhulmin la yaghfiruhu Allahu lahu, mshirikina ni dhalim mkubwa kabisa, na kwa kutenda kwake shirki anakuwa ameleta dhulma ambayo inaharamisha yeye kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuambia katika suratu Nisa aya ya 48, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa pamoja naye. Hasamehi Allah kwa mja aliyekufa akiabudu asiyekuwa yeye, akiomba asiyekuwa yeye, akiishi kwa kutegemea matarasimu, mahirizi, kuomba makaburini, kuomba miti, kuomba viumbe wenzi wake waliokufa, kuomba masanamu na yanayofanana na haya. Akifa mtu katika mazingira haya, Allah hana msamaha naye subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah anasamehe dhambi iliyo kinyume na dhambi ya dhulma ya shirki kwa anayetaka kumsamehe. Akasema tena Allah tabaraka wa taala 72 Suratul Maida, innahu man yushrik billahi, hakika hali ilivyo, hakika yake yeyote mwenye kufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, fakad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah ameharamisha juu ya mtu huyo pepo. Ni haramu kwa mshirikina dhalim aliyeishi maisha ya dhulma akiomba na kuabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala katika hii dunia, akitegemea na kutaraji kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, ni haramu kwake yeye pepo. Ikiwa ni haramu kwake yeye pepo, makazi yake ni yapi? Basi majibu ayatoa Allah tabaraka wa taala, anasema wa maawahu nnaru, na mafikio ya dhalimu mshirikina ni moto wa Jahannam. Hana mafikio mengine isipokuwa haya. Wama lidhalimina min ansari, na hawana madhalimu wa kuwanusuru na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utukinge na utuweke mbali na shirki, tuepushe na kukudhulumu wewe, Isije ikafika siku ikawa ni haramu kwetu sisi pepo na kuudiriki moto wa Jahannam. Rabbi, tulinde na utunusuru na moto wa Jahannam. Wa min adh-dhulmi al-a'zam ayuha al-ahibba, na miongoni mwa dhulma kubwa ndugu zangu katika imani, alwuquu naqidhu min nawaqidhi al-islami. Dhulma inayotokea sana katika maisha ya watu leo ni mtu kutenda kitenguzi miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu 10 vilivyokokotolewa kutoka katika maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, Al-Qur'anul Karim, na katika maneno sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, allati nassa alaiha alulamau, ambavyo wanawazuoni wamevitolea tahadhari na kusema hivi ndivyo. Miongoni mwavyo ni alistihzau bidini, ni watu kufanya mzaha na dini ya Allah, kuifanyia kejeli dini ya Allah tabaraka wa taala, kuichezea katika namna ya kuidhalilisha dini ya Allah subhanahu wa taala. Matendo yanayotokea kwa wengi katika watu ambao wanasema leo ni Waislamu, lakini sanjali na hilo ni asihru, ni mtu kuwa mchawi, kujifundisha uchawi na hatimaye kuwa mchawi, au kushirikiana na wachawi na yanayofanana na hayo. Haya ndugu zangu, ni miongoni mwa matendo ambayo yanawaingiza watu kuwa wamemdhulumu Allah tabaraka wa taala, dhulma iliyo mbaya ambayo wakifa hali ya kuwa ni wachawi, wakifa hali ya kuwa ni wenye kutenda matendo ya mzaha na dini ya Allah tabaraka wa taala, ni vigumu sana kwao kusalimika na moto wa Jahannam, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu. Ndugu zangu, ni juu yetu kuhakikisha tunajiweka mbali na shirki na aina zote za ushirikina, kwa sababu tumeona shirki ni dhulma, tena ni dhulma iliyo kubwa, iliyo mbaya, inayomwangamiza mtu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na hii ni aina ya kwanza miongoni mwa aina tatu za dhulma. Ama aina ya pili miongoni mwa aina za dhulma ni dhulmu linsani linafsihi, ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Wahadhara subhanahu wa ta'ala almuslim min qatli nafsihi wa adami alihtiqari jaraman khatiran wa dhulman adhiman min alinsani linafsihi. Na Allah mtukufu akahadharisha ndani ya kitabu chake kitukufu kumuhadharisha Muislamu kutokana na kuiangamiza nafsi yake mwenyewe, na asithubutu Muislamu anayeishi katika hii dunia kujaribu na kuthubutu tenda matendo yanayopelekea iangamiza nafsi yake. Allah mtukufu akatuambia katika Suratu Nisa 29-30, wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, na wala msiziue nafsi zenu, hakika ya Allah ni mwenye kuzionea huruma. Wako watu katika hii dunia wanaoishi wakasongwa na mambo au wakaudhiwa, inakuwa ni sababu kwa wao ya kuchukua maamuzi ya kujitia vitanzi, ya kuchukua maamuzi ya kunywa sumu, ya kunywa madawa yanayopelekea uangamiza uhai wao katika hii dunia. Anakuwa mtu amekufa kwa kujinyonga, amekufa kwa kujiua, kwa kunywa sumu na yanayofanana na haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtu ambaye ametatizwa na mambo, pengine kaudhiwa na mtu, hasira zake zinampelekea kuchukua kitanzi akajinyonga, au inakuwa ni sababu kwake yeye ya kunywa madawa, akabugia madonge mengi kinyume na kiwango stahiki, ikapelekea ondosha uhai wake. Au ndio anaishi kwenye hii dunia ni mtumizi wa sigara, mvuta sigara, ambayo sigara yenyewe wanaoitengeneza wanatahadharishwa na serikali zote ulimwenguni, lazima uandike juu ya pakti Uvutaji wa sigara, tena onyo, uvutaji wa sigara huenda ukaangamiza afya yako. Shirika la Afya Duniani linathibitisha wanakufa watu kwa kansa ya mapafu inayotokana na moshi wa sigara duniani. Tena takwimu za takribani miaka 10 iliyopita nyuma, watu 350,000 kila mwaka. Sigara inasababisha kansa ya mapafu, sigara inasababisha kansa ya damu, sigara inasababisha kansa ya ngozi. Sigara haimdhuru anayeivuta peke yake, bali sigara inamwangamiza hata yule ambaye amekaa pembeni kwa anayevuta sigara. Akayatenda mtu akavuta sigara miaka na miaka, ikawa sababu ya kupata kansa ya mapafu, ikawa sababu ya kupata kansa ya damu, ikawa sababu ya kupata kansa ya ngozi. Au mtu, vijana wengi leo watumizi wa mirungi wanakula mirungi mpaka inaozesha matumbo yao, kuozesha kunakopelekea kukatwa utumbo na wengine kufa, na yanayofanana na mirungi, madawa ya kulewesha yote. Mwanadamu huyu na yule aliyejinyonga ya Allah tabaraka wa taala, hukumu yao ni moja tu, wamejiua. Tena wamejiua kwa makusudi, wakati Allah ni mwenye kuzionea huruma nafsi za watu hawa. Allah tabaraka wa taala akasema, waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulma, na yeyote anayeamua chukua kitanzi akaamua jitundika mtini, darini, popote pale, akachukua madawa akanywa kwa sababu kaudhiwa, au akatumia pesa yake akavuta sigara akapata kansa, au akala madawa ya kulewesha mirungi na yanayofanana na haya, ikawa sababu ya kuondosha uhai wake. Haya Allah tabaraka wa taala anasema wanayofanya kwa uadui na kwa kuzidhulumu nafsi zao wenyewe, fasaufa nuslihi nara, kwa hakika watu hawa pamoja na kujiua kwao, kuondoka duniani hali ya kuwa wamejiua, tutawatumbukize katika moto wa Jahannam. Aadhana Allahu ani nari jahannam. Rabbi, tulinde na utukinge na moto wa Jahannam. Tunakuomba Rabbi utukinge na vifo vya kujiua kwa kujinyonga, kwa kunywa dawa sumu, au kwa kutumia vitu ambavyo ni hatarishi wa uhai wa binadamu na yanayofanana na hayo. Allah tabaraka wa taala mwisho akasema dhalika ala Allahi yasira. Na hili la kuwatia motoni mamilioni ya waja waliokufa katika hii dunia kwa sababu ya kujinyonga au kujiua kwa matumizi ya vitu vya hatari ni jambo jepesi sana mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ayuha alahibba, min adh-dhulm, miongoni mwa dhulma ambazo mja anazifanya kuifanyia nafsi yake mwenyewe ni atibau shahawati wa tarku lwajibati. Ni mja kuishi katika hii dunia akiamua fuata tu matamanio ya nafsi yake na akaacha fuata nyajibu mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwajibisha kwake, na kuacha kufuata nyajibu mbalimbali mtu akafuata shahawati zake ni sababu ya mja huyo kutumbukia katika kutenda adhunubi wasayiati, madhambi na maovu mbalimbali. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Nahli aya ya 118, wama dhalamnahum, na sisi hatukuwadhulumu wanadamu. Hapana kabisa, hatukuwadhulumu wanadamu walipokuwa wakiishi duniani. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini wao wenyewe walikuwa wakizidhulumu nafsi zao kwa kuacha ya wajibu na kufuata ya haramu, yakawatumbukiza katika kutenda dhambi mbalimbali na machafu mbalimbali. Imekuwa ni sababu kwa wao leo ya kuwekwa katika moto wakiadhibiwa na kuteseka. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utunusuru na kukudhulumu wewe, kadhalika kuzidhulumu nafsi zetu, tuepushe na kutenda aina yeyote miongoni Mwa aina za dhulma, na kule tulikoteleza, Rabbi, tunakuomba utusamehe, hakika yako wewe ni mwingi wa kusamehe waja wako. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, ama hakika hutuba yetu katika siku ya leo inatokana na hutuba ya Ijumaa iliyopita ambayo tuliongelea dhulma kwa ujumla wake, na tukasema biidhnillahi alkarim, Ijumaa ya wiki ijayo tutakuja ziongelea aina za dhulma, na walillahi alhamdu, Allah ametuafikisha kufika leo. Katika hutuba yetu ya kwanza tumesema aina za dhulma zitatu ni mja kumdhulumu Mola wake, na tumeielezea ikoje. Lakini pili ni mja kuidhulumu nafsi yake, pia tumeielezea ikoje. Aina ya tatu na ya mwisho ni dhulmu linsani lighairihi min ibadillah, ni mwanadamu kumdhulumu mwenzake katika waja wa Allah tabaraka wa taala, wa min makhluqatihi subhanahu wa taala, lakini pia kuwadhulumu, kuvidhulumu viumbe mbalimbali vya Allah subhanahu wa taala. Wa min anwa'i dhulm ma bayyanahu Allahu fi kitabihi haithu akhbara anna amwala alyatama amana. Ndugu zangu, na miongoni mwa aina za dhulma ambazo mja anafanya kumfanyia mwenzake alizozibainisha Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu, kiasi ambacho Allah ameweka wazi, amefafanua, ogopeni sana kula mali za yatima. Miongoni mwa dhulma mbaya ya mja kwa mja mwenzake ni mwanadamu kumdhulumu yatima. Na yatima, ndugu zangu, ni kila mtoto aliyefiwa na baba hali ya kuwa hajafikia umri wa rushdu, umri wa kujitambua, kujiongoza mwenyewe. Huyu ni yatima. Ikawa na mali iliyobakia iliyoachwa na mzazi wake, kwa sababu ni mtoto hawezi isimamia, yule msimamizi akaila. Au mwingine leo anakuja anaanzisha vituo vya mayatima, anakusanya mayatima, akikusanya mayatima anaomba michango, ikipatikana michango yeye ananeemeka zaidi na michango hiyo kuliko mayatima. Au akaaminiwa kuchukua amana ya kupelekea yatima, amana hiyo asiifikishe, akaamua bakia nayo mwenyewe. Aina zote hizi ndugu zangu zinakaa katika aina ya kumdhulumu yatima, ambayo Allah tabaraka wa taala katika Suratu Nisa aya ya 10 anasema, innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulma, hakika ya wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, si haki yao, si wao ni wastahiki wa kula mali hizo. Innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika si vingine wanachokila, kama ni kuku, kama ni samaki, kama ni pilau, kama ni biriani, kama ni kujenga majumba, kujilimbikizia mali, wajue na watambue hawali vinavyowafaidisha katika maisha yao ya dunia, hawali vinavyofaidisha afya zao, bali wanakula katika matumbo yao moto. Allah tunusuru na moto. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasayaslauna sa'ira, na kwa hakika kesho yaumul qiyama hawana mafikio isipokuwa ni katika moto wa jahannam. Wachukue tahadhari wanaoishi na mayatima waliofiwa na wazazi wao wakaachiwa mali, halafu wao wakawa wanazila pasina haki kwa dhulma. Wachukue tahadhari wale wanaokusanya watoto mayatima wakawalea, halafu kisha wao wakaneemeka, maisha yao yakawa ni mazuri mno kuliko maisha ya hao watoto. Muda mwingine hata wanadanganyia kwa wadhamini. Siku akisikia anakuja mfadhili ambaye ndiye anawafadhili hao watoto, wanavishwa nguo nzuri, wanawekwa katika mazingira mazuri. Akiondoka, pilau walilokula leo watasubiria tena mwakani. Kazi kwa wao ni kula maharage na dona na mchicha, Dona na kabeji, kinyume na alivyooneshwa mfadhili aliyekuja kuwatembelea, kana kwamba kila siku watoto hawa wanakula masamaki, wanakula nyama, wanakula vizuri, kinyume na mazingira yao asilia wanayoishi nayo siku zote. Lakini pia wachukue tahadhari, ndugu zangu, wale wanaoaminika wakapewa amana za mayatima halafu wasizifikishe, wajue katika hii dunia wanaweka katika matumbo yao moto, na kesho yaumul qiyama Allah tabaraka wa taala anawasubiria kuwatumbukiza katika moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tulinde, tukinge na dhulma ya kuwadhulumu mayatima. Wa min anwa'i dhulmi dhulmu al-insani lilinsani, wa yakunu dhalika bitaaddi ala irdhihi au badanihi au malihi au biayi suratin min surati taaddi. Na miongoni mwa aina za dhulma, ndugu zangu katika imani, ya mja kumdhulumu mwenzake ni ile inayokuwa mwanadamu kuchupa mipaka katika haki za mwenzake, akachupa mipaka katika heshima ya mtu, pengine katika kiwiliwili cha mtu, pengine katika mali ya mtu, au kwa sura yeyote miongoni mwa sura ambazo akizifanya mtu anakuwa amemfanyia mwenzake dhulma. Unaishi na ndugu yako, pengine mnafanya kazi pamoja, pengine yeye amekuzidi nafasi, yeye ana cheo, wewe uko chini, la mko katika nafasi moja, unajifanya we ndio bora sana, ukaanza kuchukua maneno ya uongo, maneno ya kuharibu, ukayapeleka kwa bosi. Bosi, mimi nakueleza fulani yuko hivi, fulani anafanya hivi, fulani anaiba, fulani hivi, fulani hivi. Wangapi katika watu ambao wamedhulumu wenzao kwa kuwashusha vyeo, kwa kuharibia kazi, kwa kuharibia matarajio yao mazuri katika maisha ya dunia? Wangapi? Halafu mtu anasema ni Muislamu. Unaiporomosha heshima ya mwenzako ambayo amejitahidi isimamisha kwa kulinda murua wake, heshima ya utu wake kwa miaka chungu nzima. Kwa sababu ya ulafi tu wa wewe kutaka kupanda cheo, unakuja mchafua na unamporomosha, unamharibia maisha yeye, si yeye peke yake. Tambua huyu ana mke. Ukimharibia maisha yeye, umemharibia maisha mke wake. Tambua huyu ana watoto, hukumharibia yeye maisha peke yake, umeharibu maisha ya watoto wake. Tambua na wazazi wanaomtegemea mtoto wao, pia umeharibu maisha ya wazazi wake. Ana ndugu, jamaa, majirani na marafiki ambao hunufaika na kazi aliyonayo kwa kipato anachokipata kupitia kazi hiyo. Leo watu wanaishi katika maisha ya kuchongeana kwa kiasi kikubwa mno. Hii ni dhulma, ndugu zangu. Hata kama unaona malipo yake huyapati hapa, subiria, iko siku Allah tabaraka wa taala ataenda kukulipa. Kuna wengine wanadhulumu wenzao katika viwiliwili vyao. Anakamatwa mtu kapora ndizi, amekwapua chungwa, amekwapua pesa, kadokoa hivi. Malipo ya mtu huyu au adhabu ya mtu huyu inakuwa ni kupigwa na matofali yaliyo imara mpaka yanapelekea ondosha uhai wa mtu huyu, na kisha yanarundikwa juu yake matairi na kuwashwa moto, na moto ule unateketeza kila kitu. Wapi kwenye Qur'ani ambapo Allah tabaraka wa taala aliyetuumba sisi na yeye ndiye aliyesema ubaya wa dhambi ya kuiba, ambapo mwizi adhabu yake ni kuuawa kwa namna hii? Wapi kwenye sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambapo sisi tumeruhusiwa tuadhibiane kwa kuchomana moto wanadamu? Kama si tukuwa tunakuta makatazo ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuuana kwa kuchomana moto. Haya wanayofanya watu, hata uwaambie subhanallah, utukufu ni wa Allah, ndugu zangu, acheni kufanya haya, watakugeukia na wewe unayetetea, na wewe utajumuishwa kwenye adhabu hiyo. Wangapi leo watu wanaodhulumika katika hili? Au mtu kumdhulumu mwenzake mali yake, unapora mali ya mtu pasina haki. Kwenye dunia ya leo ndio tunakuta makesi, malalamiko ya watu kulimbikiziwa kodi wasizozistahiki.
Wengine wanafilisika, wengine wanatamani mali za watu, wanajivika sifa ya ujambazi, wanaenda pora mali za watu na muda mwingine kuwaua hao watu kwa risasi, kwa mapanga na yanayofanana na hayo. Hii dhulma inatokeaje katika maisha ya watu leo? Lakini yote haya ndugu zangu katika imani, aliyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari, maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyasema siku aliyotekeleza hija ya kuaga, yaumul hajjul akbar. Aliwaambia Waislamu takribani 100,000 waliohiji pamoja naye, inna dimaakum, hakika ya damu zenu Waislamu, wa amwalakum, na mali zenu Waislamu, wa a'radakum, na heshima zenu Waislamu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, ni haramu kwa mmoja wenu kumwaga damu ya mwenzake pasina haki, ni haramu kwa mmoja wenu kupora mali ya mwenzake pasina haki, ni haramu kwa mmoja wenu kupora, kuondosha heshima, utu wa mwenzake pasina haki. Leo watu wanaishi katika namna ya kushushana thamani, hata kuishi katika maisha ya kuchunguzana, kupekuana, wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia wala tajassasu, na Allah akasema kwenye Qur'ani, msipekuane, msifanyiane ujasusi. Si katika sifa ambazo Muislamu astahiki kuwa nazo. Wako watu leo wanaishi kwenye hii dunia, kazi kubwa walionayo na furaha kubwa wanayoiona, wanayohitajia kuipata ni kuchunguza, kufanyia ujasusi Waislamu wenzi wao, wanapita wapi, wanakwenda wapi, wanalala wapi, wanakunywa nini, wanafanya vipi, ili waje kwenye kadamnasi ya watu na kumweka wazi, kufunua maisha binafsi ya mtu huyu. Anakuwa mtu amedhalilika kwenye jamii, heshima yake imeondoka, na yeye anajiona kuwa ni mwema, tena muda huo amejificha, yuko mbali sana. Allah tulinde na atunusuru na atuweke mbali na shari za wanadamu wa namna hii. Ndugu zangu katika imani, wa minadh-dhulmi dhulmul ummali, na miongoni mwa dhulma za mja za mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzi wake ni mtu kudhulumu mfanyakazi wake, au serikali mbalimbali duniani kudhulumu wafanyakazi, watumishi wake. Ni miongoni mwa dhulma inayomwangamiza mtu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na hii ipo kwa aina nyingi. Kuna mtu kaajiri mtu, anampa kazi nzito kinyume na uwezo wake na anajua, lakini anataka kumshindilia, kumkomesha bila kujali utu wa mtu huyu. Masikini ya Mungu, kwa uzito wa hii kazi unampa nafasi mtu huyu kufanya kazi miaka 10 tu mfululizo, na baada ya hapo anakuwa amechakaa, amekwisha, hawezi kufanya lolote, na muda mwingine kazi yenyewe inampeleka kwenye umauti. Lakini aliyekuwa anamwajiri alikuwa anajua kwamba hii kazi ni hatarishi, na hususan watu walioajiriwa viwandani wanaozalisha vitu ambavyo vinatokana na mchanganyiko wa makemiko. Ukimkuta kazini, kile kinachoitwa usalama kazini hakuna. Hajaliwi mtu kwa vifaa kinga vya kuweka usalama kwenye kazi yake. Hajaliwi mtu kwa kula yake. Anafanya kazi inayomlazimu kila siku lazima anywe maziwa, wala maziwa hapewi, wala hatazamu kwenye chakula, anakula chakula bora cha kiasi gani kuilinda afya yake kutokana na kuzalisha vitu hivi vinavyotokana na mchanganyiko wa kemiko mbalimbali. Hatazami kulala yake, hatazami matibabu yake. Anachoangalia tajiri, anachoangalia mwajiri ni maslahi ya kazi yake tu. Kwa hivyo yeye anazidi kunona, hali ya kuwa mtumishi wake anazidi kukonda. Hii ni dhulma, ndugu zangu katika imani. Wengine wanaenda mbali zaidi katika kudhulumu wafanyakazi. Hata mshahara wenyewe unakuja tolewa tarehe 40, tarehe 50. Anafanya kazi mtu, ukifika mwisho wa mwezi Zinazidi siku 10 mbele, zinazidi siku 20 mbele, ndiyo mtu anakuja kupata mshahara. Hapati mshahara wake mtu kwa muda unaostahiki. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama madha yakulu, anasema nini Mtume katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Ibnu Maja? Atul ajira ajrahu qabla an yajifa irqa, wa fi riwayatin atul ajira haqqahu qabla an yajifa irqa, mpeni mwajiriwa mshahara wake kabla ya jasho la kazi yake halijakauka. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Maneno haya na tabia walizonazo wengi katika waajiri leo, wengine ni Waislamu, ya wapi kumpa mtu mshahara wake tarehe 30, tarehe 40, tarehe 50? Tena mshahara wenyewe anaopewa mtu huyu maskini ya Mungu ni mshahara ambao ukiutazama hautoshi, hautoshi hasa kwa mtu ambaye anaishi alau katika maisha haya tunayoishi nayo ya kuishi na mke mmoja alau na watoto wawili tu. Anapata mtu mshahara wa shilingi 300,000, 350,000, 400,000. Ukishakatwa anarudi nyumbani pengine na 250,000. Yeye na mke wake na watoto wao wawili wanahitajika kula kila siku. Igawanye hii 250,000 kwenye matumizi ya kuanzia kununua sukari asubuhi. Sijui watu wanne hawa watakunywa chai ya kiwango gani cha sukari, hatujui ni mkaa watanunua wa kiasi gani, hatujui watanunua vitafunwa vya aina gani. Bado haujafika mchana hapo, hapajapatikana unga wala kitoweo wala mboga za majani wala nyanya, hapajapatikana chakula cha jioni. Sijui 250,000 unaigawanya vipi? Haya ndiyo yanayopelekea wengi katika waajiriwa leo kuwa wizi makazini kwao. Wanakuwa watu wizi kwa sababu wanatengenezewa mazingira haya. Unamkuta mtu anaingia kiwandani akiwa ni mkondefu mwembamba, lakini akitoka ni mnene, miguu imenenepa, mapaja yamenenepa, kiuno kinene, tumbo nene na kila kitu. Kumbe amejaza bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa ndani ya hicho kiwanda, kazijaza katika maungo yake ya mwili, amevaa natoka nazo nje akauze, ili aweze kujikwamua. 250,000 hii iweze kutosha mahitaji ya nyumbani kwake. Na wewe mwajiri unajua kabisa huyu mfanyakazi wangu laki hii 2.5 hawezi endesha maisha yake, maisha ya familia yake ya watu wanne, kwa kila kitu, kuvaa, kula, kujitibu, kulala. Unaendelea kufanya kazi, we mwenyewe unamtengenezea mazingira ya wizi, we mwenyewe unamlazimisha kuwa mwizi. Pamoja na kuwa tunawahadharisha waajiriwa wajiepushe na kuiba makazini kwao. Wakifanya wizi makazini, wakikosa kuwa waaminifu, na wao watakuwa wamefanya dhulma za kudhulumu waajiri wao, za kudhulumu mabosi wao. Ni juu yao kuhakikisha wanakubaliana na mikataba ambayo inaenda sambamba na mahitaji yao ya maisha ya kila siku ya wao na familia zao. Unaona kazi hii mimi haikidhi mahitaji yangu, iache, usiingie kwenye dhulma ya kuanza kuiba na kufanya yasiyostahiki mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, wa mina dhulmi, na miongoni mwa dhulma za mja kumdhulumu mja mwenzake ni dhulmu baadhi alazwaji lizaujatihim, ni dhulma ya baadhi ya waume, dhulma ya baadhi ya waume kwa wake zao. Fala yahtamu biha wala yaqumu bima yajibu laha min huquqi shar'iyya. Mume anakuwa ni mume jina tu, lakini hazingatii haki mbalimbali za kisheria, mambo mbalimbali yaliyo ya wajibu ya kisheria kwa mke wake. Wengi katika waume leo, ndugu zangu, wengi katika waume leo wanaishi katika ndoa na wake zao wakiwa na sifa ya vitonga. Sifa ya kitonga maana yake ni mlima Kitonga. Ukipandisha mlima mkali, ukiteremsha mteremko mkubwa. Waume wengi ndio wanapenda wanawake ambao watawaweka kwenye sifa ya kitonga, wanateremka mteremko tu. Ukimuuliza mume ni mara ya mwisho lini kumnunulia mkeo nguo zake za ndani, vifaa vyake mbalimbali, atakwambia mara ya mwisho ilikuwa ni kipindi nimemuoa miaka 10 iliyopita.
Leo wanawake wanajinunulia wenyewe mahitaji yao ya kila kitu. Waweza muona mwanamke, ndio maana wanawake wasiomjua Allah, wasiomuogopa Allah, wanaamua kukomesha. Maana wanja kanunua kwa pesa yake, poda kainunua kwa pesa yake, anaamua sasa badala ya kupaka kwa mume wake apake, atoke atembee mitaani. Utamfanya nini sasa? Na utamwambia nini wakati pesa yake ndio inafanya kila kitu? Wanawake wengi leo wanaishi kwenye ndoa wanajitegemea wao, sio wakitegemea waume zao, na hii imepelekea ndoa nyingi kuingia kwenye mitihani. Unapomwacha mke wako, kumweka kwenye mazingira ya wewe kutaka kuwa kitonga, yeye ndio afanye kazi. Akishafanya kazi mwanamke, unategemea maskini ya Mungu, mama wa watu, fundi mzuri wa kupika wali, ashapika wali kwa mama nitilie, wanakuja kina baba ntilie niwekee, wanakula ule wali unanukia, wali mtamu, wali umekaa vizuri kwenye sahani. Hawaishii kumsifu tu kwa uhodari wake wa kupika, watasifu na mengine na mengine, na hayo watakayoyasifu. Mwanamke ameumbwa kiumbe anayependa kusifiwa, na kwa sababu ameshaharibiwa maadili na mume wake kwa jana dume kumtegemea, basi atapokea sifa, na hawezi kupokea sifa akiwa kanuna, atapokea sifa akiwa anacheka. Hapo yanapatikana maafa ya kusalitiana katika ndoa, maafa ambayo leo yamezidi ni mengi mno. Wangapi leo katika watu wanandoa wanaoishi hali ya kuwa wana malalamiko, wake zao wanatoka nje. Lakini hebu jiulize wewe mwanamume, ni ipi sababu ya huyu mkeo kwenda fanya zinaa nje na mwanamume mwingine? Ulikuwa unataraji nini? Umeshindwa mnunulia nguo ya ndani, umeshindwa mnunulia sijui sidiria, umeshindwa mnunulia dira, umeshindwa mnunulia mafuta, umeshindwa mnunulia sabuni, umeshindwa mnunulia wanja, poda. Unavyoshindwa kuvifanya hivi, wewe unataraji nini wakati unamwambia nenda kawajibike? Anapoenda kuwajibika anakutana na wanaume. Nini unataraji kama si kuleta washirika wa haramu kwenye ndoa yako? Haya yamekithiri katika maisha yetu leo. Ni dhulma inayofanywa na wanaume wengi mno katika maisha ya ndoa leo. Jana dume halina huruma kabisa na mke wake. Mwanamke amekuwa kama vile ni kiumbwa mtumwa kwenye ndoa, aumwe kazi yeye, asiumwe kazi yeye. Jitu unalikuta ndani ya ndoa lina miaka 20, 30, tena umri wake ni mkubwa sana, hata kuchemsha chai hajui. Hii ni kwa sababu maisha yake yote mke wake awe mgonjwa awe mzima, vyovyote yeye ndiye mpishi, lenyewe halipiki kabisa, wala halina habari hiyo. Kwa hivyo mwanamke anakuwa ni mtumwa katika maisha ya ndoa, na mtu unakuta anajisifu kabisa, mimi hata chai kuchemsha sijui. Wewe ni katili kwa mke wako, unafanya dhulma kwa mkeo. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanasema kana yaqumu bimihnati ahli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akisaidia kazi za nyumbani. Wewe na Mtume nani bora? Huyu ni kiumbe bora tangu Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama. Alikuwa akisaidia kukata vitunguu, kumenya nyanya na kazi nyingine za nyumbani. Inakuwaje wewe ushindwe kufanya kazi hizi? Lakini msikize Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika Sunan Ahmad, Mtume anasema inna akmalul mu'minina imana, hakika ya waumini walio wakamilifu wa imani. Jipekue wewe kama una sifa hii. Waumini walio na sifa kamilifu ya imani, ahsanuhum khuluqa, ni yule muumini aliyewashinda wenzake kwa tabia bora, kwa tabia njema. Lakini si tabia bora na njema kwa wenzake tu katika wanamume. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa altafuhum bi ahli, na yule aliyewashinda waumini wenzake upole, huruma, upendo wa kweli kwa mke wake. Mwanamke ndugu zangu ni kiumbe dhaifu, anahitaji msaada wa wanamume. Unaongea na mkeo, wengine maneno ya sokoni, maneno ya vijiweni ndio yanayaleta kwa wake zao. Anaongea na mke wake ndani maneno magumu, maneno mazito, yale maneno ya matusi aliyoyasema kule ndio anayaleta ndani ya nyumba. Mke akiomba pesa hawezi kusema mke wangu naomba univumilie, natafuta nitakupa na hivi. Kwa Kwani wewe hujui kuwa mimi na hali ngumu, sasa nifanyeje? Nikafanye kitu fulani. Anatamka matusi kwa mke wake. Haya ni mambo ambayo yako katika ndoa za watu wengi mno. Wachukue watu tahadhari na kufanya dhulma kwenye ndoa zao, kwa kudhulumu wake zao, kwa kuwa makatili, kwa kutokuwa wapole na kuwasaidia majukumu mbalimbali ya nyumbani, kuwalea watoto na yanayofanana na hayo. Wa min adh-dhulmi ayuha al-ahibba dhulmu al-auladi, na katika dhulma mbaya ya mja kwa mwenzake ni mzazi kudhulumu watoto wake, na hii ipo katika sura nyingi sana. Aina ya kwanza ni mzazi baba kutokuwa na uadilifu baina ya watoto wake. Nu'man ibn Bashiri anatusimulia katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, baba yake alitoa mali akampa mama yake mzazi, akagomba akasema haiwezekani, una watoto wote hawa, iweje umpe huyu peke yake na hawa wengine wasipate? Baba anajiona alichofanya ni sahihi, lakini maadamu mke wangu anapinga, acha tukatafute fatwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamsimulia, akamhadithia Mtume, nimechukua mali nimempa mtoto wangu mmoja dhidi ya wengine, mke wangu kagomba akasema hapana, tukatafute fatwa kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, fa'alta hadha biwaladika kullihim, umefanya hivi kwa watoto wako wote? Hii mali uliyompa Nu'man na wengine nao umewapa mfano huu? Baba akasema la, hapana, nimempa peke yake yeye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, sikumwambia baba yake Nu'man ibn Bashiri peke yake, lakini kuambia wazazi wote wa Kiislamu, ittaqullaha waadilu fi auladikum, muogopeni Allah na fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Ukitoa hiki kwa huyu na huyu umpe na yule umpe. Ni kweli kabisa mwanadamu katika suala la kupenda hawezi penda vitatu vinne kwa mapenzi aina moja, lakini basi jitahidi kuficha ficha hata kule kuzidi kwako kupenda kumpenda mmoja dhidi ya wengine. Baba mwingine anafanya dhulma, yeye kabagua watoto wake ni wa kiume, ndio watoto wake, watoto wa kike ni watoto wa mama, hana habari nao wala hazingatii thamani ya kusoma kwao, ubora, quality ya maisha yao. Na kumbe kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike ukiwaweka hapa, ambaye aweza kukupa pepo kwa haraka ni mtoto wa kike, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia ndugu zangu katika imani, sura nyingine ya mzazi kudhulumu watoto wake ni tarku rajulu auladahu bila amrin wala nahi, ni mzazi kuwaacha watoto wake pasina kuwaamrisha wala kuwakataza. Mtoto haswali wala haulizwi kwa nini hajaswali. Mtoto kama ndio binti anatoka anafanya zinaa wala haulizwi, ataleta watoto wa nje ya ndoa wanapokelewa ndani. Leo tuna makundi ya wazazi chungu nzima, hata muda huu hawajui kama watoto wao wako msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Tuna wazazi chungu nzima ambao hawajui watoto wao kama wanasimamisha swala tano. Tuna wazazi chungu nzima ambao wala hawajui watoto wao ni lini wataacha matumizi ya kunywa pombe na yanayofanana na haya. Amekuwa mtu mzazi maskini ya Mungu anaingia kwenye dhulma, hamwamrishi mtoto wake kufanya mema anayoyapenda Allah na kumkataza kufanya mabaya anayoyachukia Allah tabaraka wa taala. Wengi katika wazazi leo maskini ya Mungu wala hawana habari ya kuwachukua watoto wao na kuwapeleka katika madaris wakajifundishe dini. Hamu kubwa ya watu ni kuwafundisha yes no just because watoto wao, kwa sababu wanataka wawe mawaziri, wanataka uraisi, wanataka ubunge na vinavyofanana na hivyo. Leo tumekuwa na ongezeko kubwa la Waislamu wenye umri wa miaka 30, 35, 40 hawajui hata sharti 9 za swala ni zipi, hawajui hata nguzo 14 za swala ni zipi, hawajui hata nyajibu 8 za swala ni zipi, hawajui vibatilishi wala sunna za swala. Ukimuona anakuja msikitini anaswali kama bendera tu maskini.
Huyu kafanyiwa dhulma na mzazi wake akingali mdogo. Hii ndiyo sababu leo wengi katika wanajamii wa Kiislamu wanaishi wanategemea mahirizi, wanaomba makaburini, wanaomba mizimu, wanashiriki ushirikina, wanatapeliwa na watu ambao wamejinasibisha na dini na kumbe ni matapeli. Sababu kubwa ni kwa sababu walifanyiwa dhulma na wazazi wao wakingali watoto, hawakupelekwa kwenda kufundishwa dini yao. Wewe usiwe baba mwenye sifa hii, wewe usiwe mzazi mwenye sifa hii. Lakini aina nyingine ya dhulma ya mzazi kwa watoto wake ni mzazi kuleta vitu ndani ya nyumba ambavyo vinaharibu maadili ya watoto. Unachukua TV unaileta ndani, haina usimamizi. TV hii inakuwa ni kiangamizi kikubwa cha maadili ya watoto wako. Leo hii miaka 30 40 iliyopita unaweza kumkuta mtu mpaka ana miaka 25 30 wala hajui namna ya kumsemesha mwanamke, wala hajui jinsi gani anavyoweza semeshwa na mwanamume akaweza itika. Lakini leo mtoto wa miaka 3 4 anajua kutongoza na kutongozwa. Ni TV aliyoinunua baba yake kwa pesa alizozipata kutokana na kuvuja jasho lake katika mwili wake, akaileta ndani, akawafunua, akawaweka wazi kina Sultana, wanakuja kufanyiana maseji, wanakuja kutongozana na yanayofanana na haya. Unamkuta mtu kavaa nguo yuko uriana, watoto wanaona ndio maadili, wanaiga tabia hizi. Leo watu wamekuwa na tabia za kinyama wakati wao ni binadamu. Sababu kubwa, TV imeharibu maisha yao. Mzazi ameleta kitu ndani ambacho kimekosa usimamizi, imekuwa ni sababu ya kuvurugika maadili kwenye majumba ya watu. Atunusuru Allah, atulinde na haya. Na mwisho kabisa, katika dhulma mbaya ya mja kwa mwenzake ni mtoto kumdhulumu mzazi wake. Ashakuwa mkubwa huyu mtoto, alilelewa, akasomeshwa, kapata kazi, ana maisha mazuri, ana mshahara, hamjali baba yake, hamjali mama yake, anawasemesha kwa maneno mabaya, hawaangalii kwa huduma zao. Muda mwingine baba alishakufa, mama amekufa, lakini hakumbuki hata kuwaombea dua wazazi wake. Dhambi hii wanaishi nayo wengi katika watoto leo dhidi ya wazazi wao, na hii ni miongoni mwa dhulma mbaya ya mja kudhulumu waja wenzake. Rabbi, tunakuomba utulinde, utunusuru na utuweke mbali na aina tatu zote za dhulma, bali dhulma kwa ujumla wake. Tupambe na uadilifu, utuishilize tukiwa waadilifu na utufishe katika dunia hii hali ya kuwa ni waadilifu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.